Crazy Rocket now available on PMBet.
Baada ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza kwa upande wake yeye. Amesema ndio nimefuzu kwa mara ya kwanza robo fainali. Unajua kila mchezaji huwa anatamani mafanikio fulani. Sasa kama umefanikiwa kufikia ni jambo zuri, pia ni kitu kizuri. Mpaka hapa alipo Kagoma na performance ambayo ametuonyesha so far, anastahili kuendelea kuibeba badge ya Simba Sports, Ray.
Ni moja kati ya sajili ambazo hazikuwa na kelele nyingi mjini, lakini ndo sajili ambayo kwangu ina maana kubwa sana ndani ya klabu ya Simba mpaka sasa as it stands, kwa sababu Kagoma akiwa kwenye timu unaona kabisa kuna utofauti mkubwa na wachezaji wengine wakiwepo kwenye timu. Ni mtu ambaye anafanya wale watu wanaocheza eneo la defense wawe na uhakika kwamba kuna mtu ambaye atatulinda, wale wakina Kapombe waende mbele wakiwa na uhakika kwamba kuna mtu ambaye atakava zile spaces pale ambapo timu itajaribu kupiga counter attacks. Lakini pia ni mtu ambaye akiwepo kwenye eneo la kiungo anawafanya wakina Jean Charles Ahoua waweze kushine, kwa sababu wanajua okay, mimi hata nikipoteza mali kwa kupiga risk pass, basi kutakuwa kuna mtu ambaye kama sisi tutashindwa kufanya counter pressing pale ambapo tumeupoteza mpira, basi kuna mtu ambaye yuko nyuma yetu ana act kama ukuta ama shield ya kuhakikisha sisi tuna retain possession na tunaanza kuattack tena kwa timu pinzani. Lakini so far ameenda mbali zaidi, ameanza hadi kuassist. Nakumbuka mechi dhidi ya CS Sfaxien, nafikiri leo Utosi anapiga Kibu Dennis dakika za mwisho, mechi iko 1-1.
Goli la Kibu, yes.
Unahitaji pale sasa ubongo wa Jean Charles Ahoua, lakini ni ubongo wa Yusuf Kagoma ambao ulienda kuiunlock defense ya CS Sfaxien na kuifanya Simba iweze kukusanya alama katika dimba la Benjamin Mkapa. So far kwangu inaweza, yani kwangu na name moja kati ya best signings ambazo wamezifanya Simba kwenye hili dirisha ambalo walilifanya hili dirisha kubwa msimu huu. Simba usajili wa Kagoma ni umetiki kwa zaidi ya 100%, na ukiniambia top 3 ya sajili bora zilizofanya Simba, Kagoma anaingia without a doubt.
Okay.
Tia moja hapo.
Eh?
Tia moja ya mzao.
Ati
Yani mimi ndio maana nasema kwenye top 3 kwangu kuna Blazak, kuna Yusuf Kagoma, lakini pia kuna Jean Charles.
Abdulrazak Hamza.
yeah.
Lakini Jean Charles ana compete sana na Valentin Nouma.
Okay.
Alianza too slow, lakini is a very good competitor. Ni mtu ambaye anamsukuma Zimbwe. Yaani katika hii misimu ya hivi karibuni Zimbwe unajua alikuwa anakuja watu, yaani nafikiri alichokuwa anakifanya Asante Kwasi ndio anachokifanya sasa hivi Valentin Nouma, kwa sababu hao akina Gadiel sijui akina nani akina Aduchu, nadhani walikuwa kuna utofauti mkubwa sana kati yao na Zimbwe. Lakini Nouma unaona kabisa akikosekana Zimbwe, Nouma anazima na watu hawana wasiwasi.
Anazima kabisa.
Tofauti na akikosekana Zimbwe akacheza Duchu, akikosekana Zimbwe akacheza Gadiel Michael, au akapangwa Kijili au akapangwa hizi, na mwalimu pia anaamini.
Na mwalimu pia anamwamini.
Kwa nafikiri ni hizo sajili zangu bora Simba: Jean Charles, Yusuf Kagoma, Abdulrazak Hamza.
Sema mtu mwingine ambaye pia anapaswa kuweza kujitathmini pia. Ni mchezaji mzuri kwa future, sio future kwa sababu tayari ukimwangalia ni maji ya jioni. Anatakiwa kwenda sehemu ambayo anaweza akawa na uhakika wa kupata nafasi. Awesu Ali Awesu. Nikiwauliza mara mwisho kumuona dimbani ni muda mrefu sana hatujamuona, si ndio? Na sio kwamba kwa bahati mbaya, lakini ndo mahitaji ya timu namna ambavyo yalivyo.
Na kipindi kile alivyosajiliwa alikuwa anauwasha kweli.
Ukiangalia yes, lakini sasa ndo hicho ambacho Lea ametoka kukizungumza kwamba Ahoua alianza slow, lakini hakupi vitu vingi ambavyo kama anaweza akakupa nani Awesu, namna ya kuweza kuchezea mpira, kuburudisha majukwaa. Lakini Ahoua anafanya vitu viwili tu kwa wakati mmoja. Anaweza akatengeneza assist ama akatengeneza goli, kitu ambacho ni kigumu kukiona kwa upande wa Awesu. Sana sana tu anaweza akakupa goli, lakini zisiwe pia kwa huu mwendelezo. Kwenye mechi 5 anaweza akafunga goli moja ama asifunge zaidi. Kwa hiyo kama ni sehemu, ningekuwa ni sehemu ya ushauri pia, ningemshauri aende akatafute sehemu nyingine, kwa sababu apate muda mzuri zaidi wa kufanyaje, wa kucheza. Sio huyo tu, kuna wachezaji wengi sana pale Simba, kina Valentino Mashaka ni kijana mdogo kwa future ya Tanzania, baada hata miaka 5 anatakiwa awe bora zaidi, apate sehemu nyingine ya kufanyaje, ya kucheza. Mchezaji kama Edwin Balua pia ambaye mwanzo naye pia kama ukitizama kwenye mechi za kwanza za Simba alikuwa bora na aliamua pia baadhi ya mechi, lakini kwa sasa namuona hana hiyo tena nafasi kubwa ndani ya kikosi cha Simba.
Lakini so far Simba mwendelezo wake na kocha kwa ujumla na benchi la ufundi upoje, Ray? Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi wapo kwenye michuano mitatu, eh? Wanagombea ligi mpaka hivi sasa, kombe la shirikisho, lakini pia na shirikisho la hapa nyumbani.
Well, nafikiri tactically kwenye eneo la ufundi Fad.